Kuangalia baadhi ya wachezaji na jinsi mwalimu alivyokiandaa kikosi chake, lakini kitu kikubwa ambacho kilinifanya siku yangu ya jana niweze kuenjoy zaidi ni jinsi tamasha lilivyokuwa na katika engo kubwa ya performance ya wasanii, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans jana walionyesha utofauti kutoka katika miaka iliyopita, lakini pia na kwa wenzao ambao wote wamewahi kufanya matamasha. Jana Yanga walikuja na utofauti wa kuingia na wasanii wa kongwe wa zamani. Unajua wasanii kama kina TID, wasanii kama kina Q Chief, wasanii kama kina Chege, wakina Temba, unaangalia kina Chid Benz, ni aina ya wasanii ambao waliwahi kutamba kipindi fulani wakiwa na nyimbo zao ambazo zinaishi kwa muda mrefu sana. Na hicho ndio kitu ambacho kilifanya tamasha la jana la Yanga liweze kufana kwa sababu ya vibe iliyokuwepo majukwani. Watu walikuwa wanaonekana kuwa na vibe, wanaimba, wanacheza na kufurahia tangu asubuhi mpaka jioni. Na sababu kuu ni hiyo kwamba aina ya nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa na wasanii walikuwepo stejini ni nyimbo ambazo zinaishi karne na karne, ni nyimbo ambazo zinaishi kutoka muongo mmoja kwenda muongo mwingine. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho mimi mwenyewe kilinifurahisha kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa Bongo Flava na ni mpenzi wa nyimbo za hawa wasanii wa kitambo. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine ambalo mimi binafsi lilinifurahisha, lakini kitu kingine nilifurahi kumuona afisa habari wa Yanga Ally Kamwe the wale alivyoingia na wale walimbwende ambao aliingia nao uwanjani walikuwa wananogesha na kuonyesha utofauti kwa sababu kabla yake Ahmed Ally aliingia uwanjani kwa staili yake na watu wakawa wanatamani kuona ni kitu gani ambacho Ally Kamwe atakuja nacho. Wengi wakawa na expectation kubwa sana, lakini he was simple and clear na akaingia kwa utofauti wake na akaweza kufanya hicho kifanya. Kwa hiyo mimi binafsi nilifurahia sana na nilienjoy kuangalia tamasha la Yanga jana.
Alberto, ukiangalia jinsi Young Africans walivyocheza mbele ya Eagle, walistahili kupoteza katika mchezo ule
Nahisi matokeo ya kupoteza yalikuwa ni fair kabisa kwa Young Africans, ya.
kwa Young Africans. Kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia timu mbili, zile timu zote mbili, The Eagles pamoja na Young Africans, The Eagles walikuwa na maelewano mazuri sana, lakini kitu kingine The Eagles wao hii ilikuwa ni kama mechi nyingine tofauti na Young Africans ambapo ilikuwa ni tamasha. Kwa hiyo tulihitaji angalau tuone wachezaji wote, si ndio? Yaani tulihitaji tuone vitu vingi sana kutoka kwa Young Africans. Lakini kwa Les Eagles wao ilikuwa ni mechi kama mechi nyingine. Kwa hiyo walipanga kikosi chao, wachezaji wao bora, sababu zilikuwa zinafanyika kwa mkakati tofauti na Young Africans ambao kipindi cha pili walibadilisha kikosi kizima. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine kwenye mizani ya mpira unaona Les Eagles walikuwa na advantage hiyo ya kuweza kushinda, lakini pia Les Eagles walikuwa na timu nzuri kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, naweza nikasema ndo walikuwa the better team uwanjani, sababu most of zile actions muhimu walikuwa wanazifanya wao, unaona. Kwa hiyo na namna ambavyo Young Africans, na tunajua Young Africans imefanya kwenye kikosi chao imefanya mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo kuna maingizo makubwa sana ya wachezaji, lakini pia kuna ingizo la benchi ya ufundi, kocha mpya, na hajapata muda mrefu sana wa kusema amewasoma wachezaji wake. Mechi ambazo Young Africans ametangaza kwamba ni amecheza official ni sio mechi hazizidi tatu ukiunganisha na ya jana. Kwa hiyo unaweza kuona bado kwa mwalimu kulikuwa bado kama kuna dilema ya kuona namna gani unapata ile cream nzuri ya kuwaweka wachezaji wako wacheze. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mechi ilikuwa jana na hivyo vitu vingine ambavyo nimevitaja, naona ilikuwa ni fair kabisa kwa ya kupoteza.
Kupoteza katika mchezo.
Yaani sioni kama labda kuna sehemu walionewa au labda kuna sehemu yani kuna mkanganyiko wote. Les Eagles walicheza mpira mzuri sana na walistahili yale matokeo kwa namna ambavyo Young Africans ali approach huo mchezo.
Isaka, ukiangalia Young Africans walivyoingia kipindi cha kwanza, tuliona mwalimu wa Yanga Manqoba akijaribu kufanya mabadiliko kidogo. Ukiangalia katika safu ya ulinzi alianza na kipindi cha pili aliingia kipindi cha pili nafikiri, si ndio? Alicheza pamoja na Shadrack Boka pamoja na Ibra Baka wakianza katika safu ya ulinzi.
Baka.
Pengine huu ndio ukawa mwenendo wa Young Africans msimu unaokuja.
Hapana, hauwezi kuwa mwenendo wa Young Africans. Unajua jana ilikuwa ni siku ya tamasha na ilikuwa ni
Kwa hiyo nyinyi mnachoongea nyinyi wachambuzi mnavyoelewa, lakini kwamba kufungwa kwa Simba kwenye mchezo wa kwanza kuna excuse kwa sababu ilikuwa tamasha, lakini pia kufungwa kwa Young Africans jana ni kwa sababu tamasha.
Yes, unajua hizi ni mechi za pre-season, tunaita mechi za pre-season.
Lakini tumeona kocha wa Young Africans alivyokuwa anagomba kwenye bench kama tamasha. Kwa nini kocha singe relax tu akawa anacheka?
Hapana, hawezi kucheka kwa sababu yule ni kiongozi wa benchi ya ufundi.
Alivyokuwa tumeona kocha alikuwa anagomba kwenye bench.
Unajua sikia nikwambia Steve.
Mashabiki wa Simba wamechukia kumuona Doumbia amekosa magoli ya wazi. Tamasha kwa nini?
Unajua hizi zote tutakubaliana, hizi ni mechi za pre-season. Bado msimu wa mashindano hujaanza, si mechi za kimashindano. Na ukiangalia Tarehe 12 Yanga wana mechi ngumu sana ya dabi. Simba wana mechi ngumu sana ya dabi ya Ngao ya Jamii ambayo ndio miongoni mwa mechi muhimu sana kwao. Hizi mechi za matamasha ambazo ni miongoni mwa mechi za pre-season huwa matokeo ni matokeo ya uwanjani inakuja kama factor ya mwisho kwa mwalimu. Zaidi mwalimu anachokiangalia ni muunganiko wa kikosi chake, lakini pia kuingiza falsafa zake za kiuchezaji kuelekea katika
Unataka kusema kwamba tangu mwalimu apewe timu ana falsafa mpaka leo?
Mwalimu yupi sasa?
sasa
Manqoba toka apewe timu mpaka leo?
sasa wewe umewahi kuona Yanga ikicheza tangu Manqoba apewe timu? Umeshaona kuona
Mimi
Sijaona,
umeshaona?
inawezekana hapo hapo.
lakini
Mimi inawezekana falsafa ndio anayo kwa sababu hata mimi pia ni kocha ambaye nimefuatilia sana, nimeangalia mechi za Golden Arrows, mechi zaidi ya 5. Falsafa anayo, namna ya kufundisha mpira anajua, hicho sina wasiwasi naye, si ndio? Lakini sasa Sina wasiwasi wa chochote, lakini naamini kwamba jana ingekuwa ni mechi labda ya mashindano, siamini kama second half angebadili.
Wasiwasi wako ni nini? Kwani hamna kipindi ambacho tuliona kwamba Yanga wana force kupata bao na wakashindwa kupata bao?
Hiyo si ni sehemu kwa sababu ni mechi.
Hiyo imetokea
Imetokea, si ndio? Kwamba kuna sehemu mechi walikuwa wanaitaka au
Yani
na hizo ukiangalia zile dakika za mwishoni, kwa sababu unaona tayari ni siku ya tamasha na tayari tushafungwa. Sasa tutafanyaje kuwafurahisha
Kwa
lakini
mashabiki?
hiyo bado
unasikia Steve, on a normal basis tu mnapokuwa 11 11 hamna ambaye anapenda kufungwa.
Kuwafurahisha mashabiki waliopo jukwani.
Yani hata hiyo mechi ya namna gani? Tukisema ukweli.
Kwa hiyo kauli ya tamasha tunaifuta au tabaki pale pale kwamba Yanga waliingia tu kwenye mchezo wa jana kwamba tunaenda kucheza kwamba tamasha.
Yani mimi nataka nieleweke kwenye sehemu moja. Mimi naomba nieleweke sehemu moja.
Hamna nyakati ambazo Young Africans, kwa sababu mimi nilikuwa niko uwanjani, nilikuwa nawasikia mashabiki walivyokuwa wanawahimiza wachezaji wapate matokeo.
Ndio.
Kuna sehemu alipewa mpira Mohamed Hussein akakaa nao sana, watu jukwani wakakaanga chipsi.
Ndio.
Unajua hiyo ni kweli na unajua ni siku ya tamasha na mashabiki kuwaambia
Hiyo kauli ya tamasha ndio tutakuwa tuitoe. Yaani
Ngoja labda tuweke tu muktadha sawa.
unaitoaje Steve?
kukandwa
Unaitoaje Steve? Yaani iko hivi, mimi nisikize kwanza. Mimi hoja yangu ni kwamba ile ni siku ya tamasha ambayo watu wamekuja uwanjani tokea asubuhi, wamekuja kuenjoy. Sasa mnapoingia kucheza alafu mkapoteza mechi, mashabiki wao wenyewe hawataichukulia vizuri. Lakini tukizungumza kiufundi, kurudi katika benchi la ufundi na kwa wachezaji, mechi kama hii ya jana ama ya Simba, matokeo uwanjani inakuja ikiwa factor ya mwisho kwa mwalimu, kwa sababu sio kwamba ni mechi ya kimashindano, kwa sababu hata Yanga angeshinda ama Yanga angefungwa hapotezi chochote wala haingizi chochote. Zaidi ni kuwafurahisha mashabiki ambao wako jukwani, ambao wewe ndio unasema kwamba walikuwa wanatoa pressure kwa wachezaji ili waweze kupambana, waweze kupata matokeo. Lakini kitu kingine ni kwamba wao wenyewe wachezaji uwanjani wanaweza wakawa wanajitune kwamba wakiangalia ile ambience iliyopo nje, wakiangalia wale mashabiki waliojazana uwanjani, na hii ndo tukio la mwisho ambalo wanalisubiria kuliangalia. Wao wenyewe watakuwa wanasema yes, tunaenda tunawaangusha mashabiki ambao wapo uwanjani, lazima tutoe burudani kwao, tuwaburudishe katika siku yao ambayo wamelipa viingilio vyao kuja kutuangalia. Lakini issue ya kwamba wamefungwa kwamba itakuwa ina impact, mimi kwangu siwezi kwa sababu siamini kama itakuwepo mechi ya kimashindano alafu katika safu ya ulinzi mafullback akaingia Chadrack Boka na Ibrahim Bacca.
Nataka kuongeza kitu kimoja.
Ndio.
Kikosi ambacho cha Young Africans jana kimeanza, Hussein Masalanga
Ndio.
Yes.
ambaye labda ni kipa namba 2, Yao Kouassi anaanzaga,
Naam. Ndio.
Ndio.
Salema Hussein hatumoni akicheza, Faruk Komara ndo ingizo jipya, Bakari Nondo ndo captain, Fredi Ngoma ndo usajili ambao mashabiki wa Young Africans kwenye dirisha hili wanahisi ndo top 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 mtu ambao amemchukua kwenye msimu huu.
Under 20. Ndio. Ndio. Na ndio mechi yake ya kwanza.
Max Nzengeli, Eric Mwijage, Edmund John, Allan Okello, Peter Shalulile.
Yupo.
Peter alifunga bao katika mchezo huo wa jana
Yes.
Ndio.
ambao mnazungumza mnasema tamasha. Tudharau kile ambacho amekifanya Peter.
Hapana, huwezi ukakizara. Yaani unajua wewe
Sasa
Steve, muktadha hujaweka sawa.
Steve wewe hujaelewa. Wewe shida yako ni nini?
Sio shida yangu.
Yaani wewe kitu gani ambacho?
Shida yangu nyinyi kusema kwamba mechi Yanga kapoteza kwa sababu ya tamasha.
Kwa kama angepata nafasi asifunge.
Ngoja kwanza.
Nani kasema
Kama ni tamasha angepata
Shida yangu ni moja.
hivyo?
nafasi asifunge.
Nani kasema hivyo?
Toeni hiyo kauli ya tamasha.
Ni moja ya sababu.
Kama Simba amekandwa kwenye mchezo wake na Polisi na amepoteza mchezo kwa sababu walipanga full mkoko, si ndio?
Ndio, lakini kwenye huo mchezo unasikia Steve, kwenye huo mchezo Loemba ndo alikuwa kiungo wa chini.
Lakini
Lakini wapi utaona Loemba anacheza kiungo wa chini kwenye mechi ya kimashindano?
asa walitumwa
Kufungwa hatusemi kwamba ndio sababu pekee, ni mojawapo ya sababu.
Yaani
Kwa sababu kwenye tamasha tunahitaji tuone kila mchezaji akicheza anastahili hiyo nafasi, si ndio?
Steve
Ndio.
Lakini sasa ingekuwa ni mechi ya kimashindano usingeweza kumuona Loemba ni kiungo wa chini. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ya kwa nini hizi timu zimeweza kupoteza tofauti na timu ambazo zimealikwa. Sababu timu ambazo zimealikwa Mipango walikuwa wanaifanya vile vile strategical, wameanza na vikosi vyao bora, then subs zao zikawa zinaenda hivyo strategical na nyingi ndio kufanyika kipindi cha pili. Lakini unaona Simba kipindi cha kwanza kaanza kikosi cha hapa, kipindi cha pili katoa wote, kaanza kikosi cha hapa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwenye mizania ya mpira ni ngumu sana hii timu ambayo imefanya mabadiliko ya wachezaji 11 kipindi cha pili kupata matokeo kwenye timu ambayo kwanza iko vizuri na wanaelewana, alafu wamepanga kikosi kile kile cha wachezaji wao bora.
Nipitie kile ambacho pia umetuandikia katika upande wa ujumbe wako mfupi wa maandishi. Habari hapo studio, ni msome kama Brand James, shabiki la Yanga. Nitakie Yanga maandalizi mema dhidi ya Simba kwenye mchezo wao ngao ya jamii, lakini pia Steve wangefungwa wakasimama. Umeona? Huyu anasema kama ingekuwa ni tamasha wangekuwa wanasimama tu, wanafungwa wanasimama, lakini mwisho wa siku mimi nimeangalia kikosi. Hussein Masalanga ni national team player level kabisa.
Ndio.
Yao Kouassi bonge moja la beki. Saleh Marcel mchezaji mzuri pia. Faruk Komara amekuja kwenye Young Africans kama msaidizi kwenye eneo la ulinzi.
Ndio.
Bakari Nondo Mwamnyeto amna hapo, hakuna discussion hapo. Fred Ngoma ndo kabisa kabisa kabisa. Max Nzengeli ndo kabisa, Eric Mwijage ndo kabisa. Kwa hiyo kikosi ambacho pengine cha kwanza kilichoanza kwa Young Africans, mashabiki wengi ndo waliamini kwamba huenda kikapata matokeo, lakini mechi ya mapumziko ngapi ngapi?
Lakini hicho ndo kikosi bora cha Young Africans kusema
1-1.
1-1.
kweli.
Lakini sio kikosi bora cha Young Africans. Nikikwambia unitajie wachezaji ambao hapa wanaingia hawafiki watano kwenye kikosi hiki cha kwanza.
Wanaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Wanafika.
Nitajie.
Ambao wanaingia kikosi cha kwanza. Hapo taanza Yao Kouassi.
Kwanza Baka.
Yao Kouassi yupo.
Yao Kouassi anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Hapo utamtaja Bakari Nondo
Bakari Nondo,
Banondo.
Mwamnyeto.
Fred Ngoma. Fred Ngoma mbona una Fred Ngoma achezi kikosi cha kwanza cha Young Africans?
Fred Ngoma maybe ngoja tumweke Fred Ngoma, Alan Okello, Max Nzengeli na Peter Shalulile.
Achezi. So ngoja tumweke. Wewe zungumza, achezi kikosi cha kwanza.
Anacheza.
Achezi kikosi cha kwanza Fred Ngoma kwa Young Africans.
Mimi mpaka sasa hivi, kwa mfano tunaenda kwenye mechi ya Jumatano ya dabi. Siwezi kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza Fred Ngoma.
Nani? Kwa nini?
Atakaa benchi, ataingia kwa dakika za 60 70.
Kwa nini?
Bado haja link up na kikosi. Yaani uwezo kumwanzisha Fred Ngoma katika mechi ya kimashindano sasa hivi wakati una mtu kama Duke Abuya ambaye tayari ni mzoefu kwenye kikosi na unaijua kabisa impact yake ya moja kwa moja.
Fred Ngoma pia wewe mwanzishi kikosi cha kwanza.
Okay. Nitazungumza hili kutokana na profile yake na experience yake. Binafsi naweza nikamwanzisha, lakini sijajua sababu gani.
Huyu ndo anaharibu kusema lakini. Yaani ukisema lakini maana yake umeyafuta yote uliyozungumza nyuma.
Ndio.
Ndio maana lakini.
Na ndio maana nayafuta.
Kwa hiyo kama unanyoka nyoka kama mkia wa kasongo. Unamwanzisha umwanzishi?
Aya, kutokana na current performance na kilichotokea jana, siwezi kumwanzisha kwenye mechi inayofuata kutokana na ukubwa wa mechi.
Alicheza vibaya jana Fred Ngoma.
Mi akiwa na mpira sikuona kama kulikuwa kuna shida yoyote. Niliona shida kadhaa tu asipokuwa na mpira kuwa anamfikia maka wake kwa muda, yani ile timing yake ilikuwa mbaya. Lakini bado sijapata sababu kuu ya kwa nini alitoka mapema kipindi cha kwanza.